A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala jami'i awliya'i ajma'in. Allahumma inna nas'aluka alkhayra kullahu fawatihahu wa khawatimahu ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min sharri kullihi fawatihihi wa khawatimihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa 'amalin wa niyyatin wa i'tiqad, wa na'udhu bika minan nari wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa 'amalin wa niyyatin wa i'tiqad. Allahumma inna nas'aluka min khayri ma sa'alaka minhu 'abduka wa rasuluk Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, wa na'udhu bika min sharri ma ista'adhaka minhu 'abduka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, wa anta almusta'an wa alayka albalagh, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. Amma ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mada yetu ya leo kama ambavyo imetangulia kutangazwa inasomeka nushuzul mar'a ala zawjiha, yaani uasi wa mwanamke kwa mume wake. Uasi kwa mwanamke, kwa mke kwa mume wake ni moja katika makosa makubwa, makosa ambayo yanamsababishia mwanamke kupata laana na kuingia katika moto wa Jahannam, na Mwenyezi Mungu atulinde na kutuepusha iwapo mwanamke huyo atakufa kabla hajatubia kosa lake hilo. Kosa hili linaelezwa katika Suratu Nisa katika aya ya 24 kama sijakosea, aya 34, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na wale wanawake ambao mnahofia uasi wao, basi ukitokea huo uasi kwao, anasema jambo la kwanza, hatua ya kwanza kuchukua ni kwamba fa'idhuhunna, kwanza kabisa wapeni mawaidha, wapeni nasaha ili waachane na mwenendo huo wa uasi. Ikitokezea kwamba hawakuwaidhika, hatua ya pili anasema wajruhunna fil madaji'i, wahameni katika malalo. Anasema baada ya hapo, kama bado wakiendelea hawakutaka kuwaidhika, wadribuhunna, wapigeni. Fa in ata'nakum, iwapo watakutiini, fala tabghu alayhinna sabila, yani msiwatafutie tena njia nyingine ya kuwaudhi na kuwaudhi na kuwatenga au kuwaacha, msiwatafutie njia na visababu vingine. Inna Allaha kana aliyan kabira, hakika Mwenyezi Mungu amekuwa ni mtukufu na mkubwa, kwa hivyo mtekeleze amri yake hiyo. Anasema mwanachuoni Al-Wahidi rahimahullahu ta'ala, nushuzu, neno nushuz katika aya hii, maasiyatu zawji, ni maasi ya mke kumfanyia mume, wa huwa tarafu alaihi bil khilaf, nayo ni kujitukuza au kujipaisha juu juu ya mumewe kwa kutofautiana naye. Mume anataka hivi, yeye anataka vingine. Waqala Ata, na mwingine anasema katika wanavyoni Ata anasema huwa an tata'attara wa na'uhu nafsaha wa tataghayyar amma kanat taf'aluhu min at-tawa'iya. Yeye ameitafsiri nushuzul mar'a ni kwamba mwanamke kujitia uturi, akajitia manukato, ikisha akajizuia nafsi yake kutoka kwa mumewe, yani amejipamba vizuri, lakini kisha akajizuia kwa mumewe. Anasema maana nyingine pia watataghayyar ni mwanamke kubadilika kutokana na mambo ambayo alikuwa mwanzo akimfanyia mumewe, lakini sasa akakataa kuendelea kumfanyia, basi hiyo itakuwa pia ni katika nushuz. Anasema fa'idhuhunna, na neno fa'idhuhunna yani wapeni mawaidha kwa kutumia kitabillah, kwa kutumia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadhkuruhunna ma amarahunna Allahu bih, na vile vile muwakumbushe yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu amewaamrisha wanawake kuyafanya. Ama kitendo kinachosema wahjuruhunna fil madaji'i, yani wahameni katika kulala. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas amesema huwa an yuwalliha dhahrahu ala alfirash, yani kumhama katika kulala ni kumwelekezea mgongo katika kitanda, wala yukallimuha, na wala asimsemeshe. Yani hiyo ndo maana ya kumhama katika kulala. Kitanda kinakuwa kile kile, lakini unamwelekezea mgongo, wala humwelekezei uso na wala humsemeshi, ili kuonyesha kwamba umekasirika kutokana na kile ambacho anakifanya.
Iondoshe hiyo nyekundu.
Kwa hiyo wahjuruhunna fil madaji'i, kama tulivyosema, qala Ibn Abbas anasema qala Ibn Abbas huwa an yuwalliha dhahrahu ala alfirash wala yukallimuha. Wa qala Sha'bi wa Mujahid, wao wamesema huwa an yahjura mudhaja'ataha fala yudaji'aha, anasema ni mtu kumhama katika kitanda na wala asilale naye. Wadribuhunna, na wapigeni, darban ghaira mubarrih, yani ni kipigo ambacho kitakuwa si chenye kuumiza. Waqala Ibn Abbas, anasema Ibn Abbas, adaban mithla alkaza, yani kumtia adabu au kumpiga kwa kitu chepesi kabisa ambacho hakitaweza kumuumiza wala kumweka alama wala kumpasua wala kumvimbisha wala alama yote sitokee katika hicho kipigo. Anasema walizauj an yatalaqa an nushuza imraatihi bima adhina Allahu lahu mimma dhakarahu Allahu fi hadhihi alaya, yani ni juu yake mume kukabiliana na uasi wa mke wake kwa yale zile hatua ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziruhusu katika zilizotajwa katika aya hii na si zaidi ya hizo. Anasema fa in ata'nakum, yani ikiwa wanawake watakutiini baada ya huu uasi, fima yultamasu minhunna, kwa kile ambacho mume anakitaka kutoka kwa mke wake, fala tabghu alaihinna sabila, basi wasiwatafutie tena visingizio vingine vya kuwatesa na kuwaudhi. Qala Ibn Abbas fala tatajannu alaihinna alilal. Ibn Abbas amesema musiwatafutie sababu nyingine, ila nyingine za kuwatia katika makosa, iwapo wamekutiini, wamekusikilizeni katika yale maamrisho yenu mlioamrisha. Hiyo ilikuwa ni aya ambayo iko katika Suratu Nisa aya 34. Lakini vile vile tukija katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, imethibiti katika Sahihaini Bukhari na Muslim, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani yake amesema, idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashihi falam ta'tihi la'anatha almalaikatu hatta tusbiha.
yani anapomwita mwanamume mke wake katika kitanda, falam taatihi, na akawa asiitikie, basi wanamlani malaika mpaka kupambazuke, mpaka kuwe asubuhi. Na katika lafzi nyingine hadithi hiyo imekuja fabata wa huwa ghadban, ikiwa mwanamume atalala hali ya kuwa ameghadhibika na mke wake, la'anatha almalaikatu hatta tusbiha, wa malaika wanamlani mpaka kupambazuke. Na katika hadithi nyingine vile vile, idha batat almar'atu hajirata firashi zawjiha fataba alayhi illa kana alladhi fi as-samai saqitan alayha hatta yurdhiya anha zawjuha, yani atakapolala mwanamke akapitisha usiku akiwa amemhama mume wake katika kitanda, basi akamkatalia, basi anasema isipokuwa atakuwa mwanamke huyo, anasema yule ambaye yuko mbinguni, yani Allah subhanahu wa ta'ala, sakhitan alaiha, atakuwa ni mwenye kumghadhibikia, hatta yardhi anha, mpaka mume huyo atakapomridhia na kumsamehe mke wake. Pia amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Jabir, anasema thalathatun la yaqbalu Allahu lahum salatan wala turfa'u lahum ila samai hasana. Anasema watu aina tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawakubalii sala zao wala hayanyanyuliwi mema yao ila samai, yoyote yale hayanyanyuliwi. Watu aina tatu wakatajwa. Wa kwanza kabisa al-abdul abiq, yani mtumwa aliyeasi akakimbia akatoroka kwa bwana wake, hatta yarjia ila mawalihi, mpaka atakaporudi kwa wale mabwana zake. Fayadhau yadahu fi aidihim, arudi kwa bwana wake aweke mkono wake katika mkono wa bwana wake. Hapo ndio ataanza tena kukubaliwa sala zake na kukubaliwa mema yake mengine. Walmar'atu sakhitu alaiha zawjuha, mtu wa pili ni mwanamke ambaye atakuwa ameghadhibikiwa na mumewe, hata yurdhi anha, mpaka mumewe atakapomridhia. Na vile vile mtu wa tatu, wasakranu hatta yashu, na mlevi alielewa mpaka atakapozinduka kutokana na ulevi wake. Kwa hivyo tunaona hizo hadithi, tunaona na hizo aya ambazo zote kwa pamoja zinaonyesha juu ya uasi ambao unapatikana kwa mke kumfanyia uasi huo mumewe. Aya vile vile kama tulivyoiona, lakini anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, lau kama mimi ningelikuwa nimepewa ruksa ya kumwamrisha mtu kumsujudia mtu mwingine, basi ningemwamrisha mwanamke kumsujudia mume wake. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema anasema ammatu Hussein, yani shangazi yake Hussein bin Muhsin, anasema wadhakarat zawjaha linabii sallallahu alaihi wasallam. Huyu bibi alikuja kulalamika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaja mambo ambayo anayapata kutoka kwa mumewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, undhuri aina anti minhu fa innahu jannatuki wa naruki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshauri akamwambia, angalia nafasi yako kwa mumeo, kwa sababu huyo mumeo ima itakuwa ni pepo yako au itakuwa ni moto wako. Pia amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yandhuru Allahu ila imra'atin la tashkuru li zawjiha wa hiya la tastaghni anhu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu hamwangalii kwa rehma mwanamke yoyote yule ambaye hamshukuru mumewe kutokana na anavyompa na hali ya kuwa hawezi kumkosa, lakini bado hawezi kumshukuru kuona kile anachopewa akakithamini. Imekuja vile vile hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha kharajat almar'atu min baiti zawjiha bighairi idhnihi la'anatha almalaikatu hatta tarji'a. Yani ikitokezea mwanamke akatoka katika nyumba ya mumewe bila idhini ya mumewe, basi wanamlani malaika mpaka atakaporudi. Ona jinsi gani ambavyo mwanamke anatakiwa atekeleze taa kwa ajili ya mume wake na asimuasi ili kuweza kupata radhi za Mwenyezi Mungu hapa duniani, lakini vile vile ili kuweza kuhakikisha kwamba maslahi ya ndoa yanapatikana kwa husika wote wawili. Tukitoka hapo sasa, tunataka tuangalie fadhila za mwanamke mwenye kumtii mume wake, na tuangalie vile vile adhabu kali kabisa zilizokuwa zimeorodheshwa kwa ajili ya mwanamke mwenye kumuasi mumewe. Yambaghi lilmar'ati alkhaifati min Allahi ta'ala an llahi wa ta'ati zawjiha, inatakiwa mwanamke mwenye kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatakiwa ajitahidi kumtii Mwenyezi Mungu na kumtii mume wake na kumuomba radhi mume wake wakati wote kwa juhudi zote, kwa sababu mwanamke huyo mumewe ama itakuwa ndiyo sababu ya kupata pepo na mumewe itakuwa ndiyo sababu ya kupata moto. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam inayosema, ayyuma mra'atin matat, mwanamke yote atakayekufa, wa zawjuha radhin anha dakhalat aljanna, mwanamke yote atakayekufa hali ya kuwa mume wake ameridhika na mke wake huyo, basi mwanamke huyo ataingia peponi. Wa vile vile imekuja idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at ba'laha faltadkhul min ayi abwabi aljannati sha'at, yani mwanamke akiweza kutekeleza sala zake tano, akafunga mwezi wake mmoja katika mwaka wa Ramadhani na akamtii mume wake, basi aingie katika pepo, aingie katika mlango wote wa pepo watakaotaka. Yani hiyo ni ruzuku amepewa kwa kuweza kutekeleza sala zake, funga yake na kumtii mume wake. Imepokewa vile vile kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yastaghfiru lilmar'ati at-ta'iyati lizawjiha at-tayru fil hawa walhitani fil ma walmalaikati fis sama, wanamwombea maghfira mwanamke mwenye kumtii mume wake ndege walioko angani, samaki walioko baharini na malaika walioko mbinguni, wote wanamwombea maghfira mwanamke mwenye kumtii mume wake. Washamsu walqamaru, jua pamoja na mwezi, madamat fi ridha zawjiha, pia jua na mwezi vinamwombea maghfira mwanamke huyo muda wote atakapokuwa yeye ni mwenye yuko katika radhi za mume wake. Wa ayyuma imra'atin asat zawjaha fa alaiha la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in, na mwanamke yoyote yule ambaye atamuasi mumewe, basi laana ya Mwenyezi Mungu inakuwa iko juu yake pamoja na malaika na watu wote wanamlani. Wa ayyuma imra'atin kalahat fi wajhi zawjiha fahiya fi saqti llahi ila an tudahikahu wa tastardiyahu, mwanamke yote atakayemkasirisha, atakayemuudhi mume wake, basi atakuwa katika ghadhabu za Mwenyezi Mungu mpaka atakapoweza kumchekesha na kumridhisha. Wa ayyuma imra'atin kharajat min dariha bighairi idhni zawjiha la'anatha almalaikatu hatta tarji'a, mwanamke yote yule atakayetoka katika nyumba yake bila ya idhini ya mumewe, wanamlani malaika mpaka atakaporudi. Kwa hivyo hizi hadithi zote zinaonyesha juu ya namna gani mwanamke anamuasi, anavyoweza kumuasi mume wake na namna gani anavyoweza kumtii mume wake ili kuweza kuhakikisha kwamba ndoa inakwenda vizuri na maslahi yanapatikana pande zote mbili.
Imekuja vile vile katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema arba'u minan nisa'i fil janna wa arba'u fin nar, yani aina nne za wanawake watakuwa ni wanawake wa peponi na aina nne za wanawake watakuwa katika moto. Fa amma al-arba'u allawati fil janna, ama wanawake wanne watakokuwa katika pepo, basi mwanamke wa kwanza anasema mraatun afifa, mwanamke mwenye kujistiri, mwenye kujihifadhi, tai'atun lillahi wa zawjiha, anamtii Mwenyezi Mungu na anamtii mume wake. Anasema walud sabiran qani'an, mwanamke mwenye kuzaa, mwenye kusubiri na mwenye kukinai kwa kidogo anachopewa na mumewe. Huyo ni mwanamke wa kwanza. Ameongezewa vile vile sifa nyingine, anasema dhatu haya, mwanamke mwenye haya. Anasema in ghaba anha hafidhat nafsaha wa mala, mwanamme mume anapoondoka, basi mwanamke huyo anahifadhi nafsi yake na anahifadhi mali ya mume wake. Wa in hadhara amsakat lisanaha, lakini mumewe anapokuja basi anauzuia ulimi wake na kuto kumuudhi mumewe. Mwanamke wa nne anasema mraatun mata anha zawjuha walaha auladun sighar, mwanamke ambaye atafiliwa na mume wake akawa na watoto wadogo, lakini mwanamke huyo fahabisat nafsaha ala auladiha, akajizuia nafsi yake kufanya shughuli yoyote kwa ajili ya kuwalea na kuwahudumia watoto wake. Warabbatuhum wa ahsanat ilayhim, akawalea na kuwashughulikia vizuri kabisa. Walam tatazawaj khashyata an yudayyi'u, akasamehe kuolewa kwa kuogopea kwamba watoto wake wanaweza wakapotea wakaharibika. Wa amma al-arba'u allawati, ama aina nyingine ya wanawake ambao watakuwa katika moto, anasema wa kwanza kabisa famra'atun badhi'atun lisana ala zawjiha, mwanamke ambaye atakuwa na ulimi mchafu kwa mumewe. Anasema ai tawilatul lisan, yani mwenye ulimi mrefu, fahishatul kalam, ana maneno machafu. Mwanamke kama huyu anasema in ghaba anha zawjuha, mwanamke ambaye akiondoka mumewe, lam tasun nafsaha, hajitakasi nafsi yake, hajihifadhi nafsi yake. Wa in hadhara adhathu bilisaniha, lakini akiwepo mumewe basi anamuudhi kwa ulimi wake. Wathaniyatu, na mwanamke wa pili ni mwanamke ambaye atakuwa katika wanawake wa motoni. Anasema mraatun tukallifu zawjaha ma la yutiq, mwanamke ambaye anamkalifisha na kumlazimisha mumewe mambo makubwa makubwa ambayo hana uwezo nayo. Mwanamke wa tatu, mraatun la tastur nafsaha min arrijali, mwanamke ambaye hahifadhi nafsi yake kutokana na wanaume, anajidhihirisha kwa wanaume, anadhihirisha mapambo yake kwa wanaume. Watakhruju min baitiha mutabarrija, anatoka katika nyumba yake hali ya kuwa ni mwenye kudhihirisha mapambo yake. Warabi'atu, na mwanamke wa nne, mraatun laysa laha hammun, mwanamke ambaye hana hima ya jambo lolote la kheri katika nyumba, illa al-akli washurbi wan-naum, isipokuwa ni kula, kunywa na kulala. Walaysa laha raghbatun fi salah, mwanamke alikuwa hana hamu na kusali, wala fi ta'ati llah, wala katika kumtii Mwenyezi Mungu, wala ta'ati zawjihi, wala ta'ati rasulihi, wala kumtii mtume wake, wala fi ta'ati zawjiha, wala kumtii mumewe. Yeye kwake ni mpango mzima kula, kunywa na kulala. Falmar'atu idha kanat bihadhihi sifa, mwanamke atakayekuwa katika sifa kama hizi, watakhruju min baitiha min ghairi idhni zawjiha, akawa anatoka katika nyumba yake pasi na idhini ya mumewe, basi anakuwa kanat mal'una, mwanamke huyu anakuwa ni mwenye kulaaniwa, min ahli nari, anakuwa ni mwanamke katika watu wa motoni, illa an tatuba ila Allah, isipokuwa atakaporudi akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tala'tu fi nnari faraaitu akthara ahliha nisa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa nafasi ya kuchungulia katika moto, anasema nilichungulia na nikaona wengi katika watu wa motoni ni wanawake. Anasema wadhalika bisababi qillati ta'atihinna lillah wa rasulihi wa azwajihinna, na hayo yote yametokana na kwamba wanawake wana uchache wa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uchache wa kumtii mtume na uchache wa kuwatii waume zao. Wa kathrati tabarrujihinna, na wingi wa kutoka na kudhihirisha mapambo yao nje. Anasema mwanamke idha aradatil khuruj, anapotaka kutoka, labisat afqara thiyabiha, anavaa nguo yake tukufu kabisa nzuri ya thamani, watajammalat watahassanat, na kujipamba na kujitia manukato. Wa kharajat taftinu nnasa binafsiha, anatoka na kuwafitini watu kutokana na nafsi yake. Fa in salimat hiya binafsiha, mwanamke huyu akiwa ataweza yeye kusalimika kutokana na nafsi yake, lam yaslam nnasu minha, hawataweza kusalimika watu wengine kutokana na yeye. Kwa hivyo mwanamke ajielewe kwamba kutoka kwake katika nyumba ni tatizo iwapo atakuwa ametoka katika hali kama hiyo ya kudhihirisha mapambo yake, na anapotoka bila idhini ya mumewe inatakiwa apate ruksa kwa mumewe, na huyo mumewe anapoombwa ruksa amkague mke wake namna gani anatoka, mpaka akiridhika kwamba anatoka vizuri ndio amruhusu, na akiona kwamba hajatoka vizuri basi arekebishe mpaka amuone kwamba hapa katika utokaji huu atakuwa yuko sawa mke wangu. Walihadha qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, almar'atu aura fa idha kharajat min baitiha istashrafaha ash-shaytan, mwanamke ni uchi, basi anapotoka katika nyumba yake ajue kwamba sheitani ndiye anayekuwa karibu naye na kufuatana naye kila anapokwenda, ili kuweza kumfitini na kuwafitini wanaume kwa mwanamke huyo. Wa a'dhamu ma takunu almar'atu min Allahi ma kanat fi baitiha, na pahala ambapo mwanamke atakuwa yuko karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala ni pale mwanamke anapokuwa katika nyumba yake. Nilisema kwamba jambo hili la mwanamke kuasi au kutoka katika nyumba yake ya mumewe bila ya idhini, au akatoka kwa idhini lakini akatoka katika hali ambayo haipendezi wala haitakiwi kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, basi mwanamke huyo anasababisha katika jamii hiyo inayoruhusu wanawake kutoka katika hali kama hiyo, jamii hiyo ingie katika matatizo makubwa ya mporomoko wa maadili na kuporomoka kwa Uislamu kwa ujumla, na vile vile maisha yote katika jamii yanaingia tabu na mashaka kwa sababu ya mwanamke kutoka katika hali kama hiyo. Wanawake leo wamekuwa wanapenda kutoka na kudhihirika na kushindana na wanaume katika shughuli zinazofanyika nje ya nyumba. Wanawake wanashirikiana na wanaume katika kazi mbalimbali ambazo hazistahiki kabisa kwa mwanamke kuzifanya, kwa sababu zinamtoa katika heshima ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa. Kutokana na sababu hiyo, jamii imeharibika. Leo wakitakiwa wafanyakazi pahala, basi inakuwa ni ushindani kati ya wanawake na wanaume, na wanaume wanashindwa kuzipata kazi hizo na zinachukuliwa na wanawake. Wanaume wengi wanakosa kazi za kufanya, wanakosa uwezo wa kuwahudumia wanawake, kwa hivyo wanashindwa kuoa, lakini nafasi hizo zimekuwa zimechukuliwa kwa ushindani mkubwa na wanawake, jambo ambalo tulisema linasababisha mporomoko mkubwa wa maadili na Uislamu na mporomoko vile vile wa nidhamu ya maisha ya Kiislamu. Mwanamke akiajiriwa akafanya kazi, basi ni matatizo makubwa katika familia, kwa sababu panakosekana katika nyumba mtu wa kutayarisha hiyo nyumba ikawa katika hali nzuri. Mume atakaporudi akaikuta nyumba iko katika hali nzuri, yaani kila kitu kimetayarishwa kwa ajili ya kutulia na kupata utulivu katika nyumba hiyo. Na vile vile watoto wakirudi chuoni, wakirudi skuli, wakija nyumbani wanakuta nyumba mchafu koge, haitazamiki, hapana kilichotayarishwa, wanakosa kula, wanakosa huduma, kwa sababu mwanamke naye alikuweko katika shughuli, akirudi nyumbani amechoka, hajiwezi. Kwa hivyo mwanamke kufanya na kutoka nje kusababisha matatizo makubwa kwa familia zetu za Kiislamu.
Una wameuliza ice cream, wakasema no, not halal.
Vinginevyo mke na mume wakiamua kwamba wanataka kwamba mwanamke afanye kazi, basi ahakikishe kwamba hiyo kazi itakuwa ni kazi inayolinda heshima ya mwanamke, lakini vile vile wahakikishe kwamba nyumbani panapata huduma nzuri ya kuweza kufanya nyumba ikawa imeandaliwa kwa mume, akija pako pazuri, mahitaji yote yapo, na vile vile kwa watoto wakifika nyumbani huduma nzuri ipo. Hapo ndio tutaweza kuhakikisha kwamba familia zetu zinakuwa ziko sawa. Kwa hivyo kwa ufupi kabisa hayo ndiyo maelezo, lakini kabla hatujaacha sehemu hii, kuna kitu kimoja ambacho nataka nikigusie, ambacho anasema qala Ali radhiallahu anhu lizaujatihi Fatima radhiallahu anha. Ali bin Abi Talib siku moja alisema kumwambia mke wake Fatima binti Rasul, alimwambia ya Fatima, ma khairu lilmar'a, jambo gani ni bora na lina kheri kwa mwanamke? Qala an la tara rijala wala yarauha, jambo lililokuwa bora kwa mwanamke ni kwamba mwanamke asiwaone wanaume na wanaume wasimuone yeye pia. Hilo ndio jambo bora kwa mwanamke, hiyo ndio heshima kwa mwanamke, yeye asiwaone wanaume wala wanaume wasimuone. Wakana Ali radhiallahu anhu yaqul, Sayyidina Ali radhiallahu anhu alikuwa akisema kuambia wanaume, ala tastahyun ala tagharun, hivi jamani nyie wanaume hamuoni haya wala hamuoni wivu? Yatruku ahadukum imra'ata, mmoja wenu anamuacha mke wake, takhruju baina rijali, anatoka mkewe baina wanaume, tandhuru ilaihim wa yandhuruna ilaiha, yeye anaangalia wanaume na wanaume wanamwangalia yeye. Sasa jamani, hamna wivu? Kanat Aisha wa Hafsa, siku moja ilitokezea Bibi Aisha na Bibi Hafsa radhiyallahu anhuma, yawman inda nabii sallallahu alaihi wasallam jalisataini, walikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamekaa. Katika hali hiyo wamekaa, fadakhala Ibn Ummi Maktum, akaingia pahala hapo Abdullahi ibn Ummi Maktum, wakana ama, na alikuwa ni kipofu. Qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam ihtajaba minhu, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia wake zake kwamba waondoke pale na wajifiche. Faqalata, wakasema ya Rasulullah, alaysa huwa ama la yubsiruna wala ya'rifuna? Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia mume wao, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwani huyu si kipofu? Hatuoni wala hatujui? Mtume sallallahu alaihi wasallam, alastuma tubsiranihi, je, ikiwa yeye ni kipofu lakini nyinyi kwani si mnamuona? Kwa hivyo inatosha kwamba mujifiche musimuone, kwa sababu haitakiwi pia na nyinyi kumuona. Fakama yambaghi lirrajuli an yaghudda tarfahu ani nisa, kama vile inavyotakiwa kwa wanaume waangushe macho yao chini wasiwaangalie wanawake, namna hivyo hivyo inatakiwa kwa mwanamke aangushe macho yake chini asiangalie wanaume, kama ilivyotangulia katika hadithi ya Fatima radhiallahu anha, anasema inna khaira ma lilmar'ati alla tara rijala wala yarauha, hakika kitu bora kabisa kwa mwanamke ni kwamba asiwaone wanaume na wanaume wasimuone. Fa in turrat lilkhuruj ikiwa atalazimika mwanamke kutoka kwa ajili ya ziara, kutembelea wazee wake, wa aqaribaha, na kutembelea jamaa zake, au kwa ajili ya shughuli yoyote nyingine, la budda laha minhu, kwa shughuli ambayo hapana budi lazima ifanyike, atoke, basi faltakhruj biidhni zawjiha, atoke kwa ruksa ya mume wake, baada ya mume huyo kuhakikisha kwamba anatoka vizuri mke wake, ghaira mutabarrija, asitoke kwa kudhihirisha mapambo yake, lakini atoke akiwa amejistiri vizuri nguo zake, na aangushe macho chini kutokuangalia wanaume, halafu na aelekeze mwendo wake vizuri katika kutembea, asiangalie kwengine, bali watandhur ila al-ardi la yaminan wala shimala, asiangalie kulia wala kushoto. Fa in lam taf'al dhalika, kama hakufanya hivyo, kanat asiya, atakuwa mwanamke huyo ameasi. Tukiona makosa mengi kabisa yanayomkabili mwanamke ambayo akiyafanya hata muasi mumewe, mengi mengi katika hayo yanahusiana na kutoka katika nyumba, yanahusiana na kudhihirisha mapambo yake, jambo ambalo leo katika zama zetu tulizonazo Katika zama zetu tunazo wasiokuwa Waislamu, makafiri kwa maana nyingine, wamepania kuhakikisha kwamba mwanamke wa Kiislamu anatoka katika nyumba yake, anatoka na kushirikiana na wanaume katika shughuli zote za maisha huko nje, na wameliacha jukumu la kushughulikia na kulea watoto wao majumbani. Limeonekana kwamba ni jambo lililopitiwa na wakati, kumbe kwa kweli ndio jambo linalokwenda na wakati, hasa katika zama zetu tulizonazo hivi leo. Kwa hivyo wa qad huqiya anna imra'atan kanat min almutabarrijat, kimepokewa kisa kwamba mwanamke mmoja alikuwa ni miongoni mwa wanawake ambao walikuwa wakidhihirisha wakitoka katika majumba yao. Anasema wakana takhruju min baitiha mutabarrija, akitoka katika nyumba yake akidhihirisha mapambo yake. Famatat, alikufa mwanamke huyu. Faraaha ba'dhu ahliha fil manam, wakamuota baadhi ya jamaa zake katika usingizi. Waqad uridat ala Allah, akiwa amedhihirishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema azza wa jal fi thiyabin riqaq, amedhihirishwa akiwa na nguo nyepesi laini kabisa. Fahabbat rihu fakashafatha, kwa hivyo upepo ukapiga na ukamweka ukamkashif. Fa'arada Allahu anha, Mwenyezi Mungu akampuuzilia mbali, wakamuona wale watu kwamba kapuuzwa na Allah. Anasema waqala khudhu biha dhata shimal ila an-nar, mchukueni upande wa kushoto kuelekea motoni. Fa innaha kanat min almutabarrijati fi dunya, kwa sababu alikuwa ni katika wanawake mutabarrijati katika dunia. Waqala Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, dakhaltu ala nabii sallallahu alaihi wasallam ana wa Fatima radhiyallahu anha wa wajadnahu yabki bukaan shadida. Ali bin Abi Talib anasema siku moja niliingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mimi na Fatima, na tukamkuta analia kilio kikubwa kabisa. Basi nasema faqultu lahu fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, ma alladhi abkak? Wakamuuliza, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ni kitu gani ambacho kimekuliza? Qala ya Ali, anasema ewe Ali, yauma, anasema ya Ali, lailata usriya bi ila samaa, siku ambayo mimi nilipelekwa katika mbingu. Raaitu nisaa, niliwaona wanawake min ummati, katika umma wangu, yuadhab. Fabakaitu lima raaitu, nikalia kwa kile nilichokiona, min shiddati adhabihinna, kutokana na wingi wa adhabu zao. Kwa hivyo hizo adhabu kwa wingi kabisa, lakini naona kwa sababu ya muda umekuwa, nilikuwa nataka nirukishe hii mada hapa kidogo, nirukishe nizungumze kitu cha mwisho cha kumalizia nacho ni kwamba kama tulivyoona mwanamke ana mambo anayotakiwa wake asimuasi mume wake ili kujiepusha na laana ya Mwenyezi Mungu, lakini vile vile ili kuifanya ndoa yao iwe mafanikio, basi na vile vile mwanamume naye kuna mambo anatakiwa ayafanye kumfanyia mke wake, kama anavyosema wa idha kanat almar'atu ma'muratun bi ta'ati zawjiha, kama ilivyokuwa mwanamke anaamrishwa kumtii mumewe, wa yatlubu ridha, anatakiwa bitalabi ridha, na anatakiwa kutafuta radhi za mumewe. Fazawju aidan ma'murun bil ihsani ilaiha wal-lutfi biha, mwanamume vile vile naye wajibu wake kwa mkewe sio taa, lakini yeye sio kumtii mkewe, lakini yeye anatakiwa kumfanyia ihsan, amfanyie wema, amfanyie upole. Wasabri ala ma yabdu minha min su'i khuluqin, anatakiwa amsubirie kwa kile ambacho kitapatikana kutoka kwa mkewe, ikiwa ni katika tabia mbaya, wa ghairihi, na mambo mengine. La hayo yote hayo ajaribu kumvumilia na kumstahimilia hata akiwa na tabia mbaya. Wa isaluha haqqaha, na vile vile anatakiwa amfikishie haki yake mke wake, min nafaqati wal kaswa wal ushra, anatakiwa matumizi amfikishie, ampe nguo, mavazi, anatakiwa akae naye kwa wema. Liqauli llahi ta'ala, kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema waashiruhunna bil ma'ruf, na kaeni nao wanawake kwa wema. Waliqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, na kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ala wastausu bin nisa'i khaira, Jamani, usianeni kwa wanawake kuwafanyia kheri. Fa innahunna awanun indakum, kwa sababu hawa ni kwenu ni kama mateka. Laisa tamlikuna minhunna shay'an ghaira dhalika, hamumiliki chochote kutoka kwao isipokuwa hicho. Illa an yatina bifahishatin mubayyina, isipokuwa kama watafanya uchafu wa wazi kabisa. Fa in fa'alna, ikiwa watafanya, fahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna darban ghaira mubarri', ikiwa watafanya uchafu, watafanya makosa, basi wahameni katika malalo au wapigeni kipigo ambacho hakitaumiza, hakitafanya alama wala kupasua wala uvimbe. Wakiwa fa in ata'nakum, kama watakutiini, fala tabghu alayhinna sabila, msiwatafutie tena njia ya kuwaudhi. Ala inna lakum ala nisaikum haqa, zindukeni enyi wanaume kwamba hakika nyinyi mnazo kutoka kwa wake zenu mnazo haki. Walinisaikum alaikum haqa, na vile vile wake zenu wanazo juu yenu haki. Fahaquhunna alaikum, haki za wanawake juu yenu, an tuhsinu ilaihinna, ni kwamba muwafanyie ihsan, muwafanyie wema. Fi kiswatihinna, katika kuwavisha, wa taamihinna, na katika kuwalisha. Wa haqukum alaihinna, lakini haki zenu zilizoko juu yao, alla yutianna farshakum man takrahun, wasiwalaze katika vitanda vyenu wale ambao mnawachukia. Wala yadhan fi buyutikum liman takrahun, wala wasiruhusu mtu yoyote katika kuingia majumba yenu katika wale mnaowachukia. Anasema waqala sallallahu alaihi wasallam, khairukum khairukum li ahli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mbora wenu ni yule atakayekuwa mbora kwa wake zake au kwa watu wake nyumbani. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine anasema khairukum altafukum bi ahlihi, mbora wenu ni yule mpole zaidi kwa watu wake nyumbani. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shadida lutfi bin nisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwingi wa upole kwa wanawake, akiwahurumia sana. Waqala sallallahu alaihi wasallam, ayyuma rajulin sabara ala khuluqi imraatihi a'tahu Allahu al-ajra mithla ma a'ta Ayyuba alayhi salam, mwanamume yote atakayesubiria katika tabia mbaya za mke wake, Mwenyezi Mungu atampa ujira mfano wa ujira aliopewa Nabii Ayyuba alayhi salam, ala balaihi, kutokana na mtihani aliopewa. Wa ayyuma imra'atin sabarat ala su'i khuluqi zawjiha, na mwanamke yote atakayesubiri juu ya ubaya wa tabia za mumewe, a'tahu Allahu min al-ajr, Mwenyezi Mungu atampa katika ujira mithla ma a'ta Asiya bintu Muzahim mraatu Fir'aun, atapewa ujira mwanamke huyo kwa kusubiri tabia mbaya za mumewe mfano wa ujira aliyopewa Bibi Asiya mke wa Firaun. Kwa kumalizia, kwa sababu ya muda, tunamalizia kisa hichi kimoja cha kumalizia mada yetu, alafu tupate mawazo kutoka kwenu na masuala. Waqad ruwiya anna rajulan jaa ila Umar radhiallahu anhu yashku khuluqa zawjati, imepokewa kwamba mtu mmoja alikuja kwa Umar radhiallahu anhu kuja kushtaki tabia mbaya za mke wake. Fawaqafa ala babi Umar yantadhiru khuruja, yule mtu alipofika akawa hakuhodisha mlango wa Umar, lakini akasimama mlangoni anasubiri Umar atoke ili apate kumshtakia mke wake. Lakini wakati amekaa mlangoni, fasamia mraata Umar tastathilu alayhi bilisaniha, akawa anasikia mke wa Umar tastathilu alayhi bilisaniha, yuko juu kabisa juu ya mumewe kutokana na ulimi wake na maneno makali simu huu anagombana naye, anamgombesha. Marusatun, amenyamaza kimya, la yarudu alaihi, jawabu la kumjibu. Fansarafa rajulu rajian, yule mtu akaamua kurudi. Waqala, akasema yule mtu wakati anarudi anakwenda, kana hadha halu Umar min shiddatihi wa salabatihi wa huwa amirul mu'minin, ikiwa hii ndiyo hali ya Umar Kutokana na mbali na ukali wake alionao na ushujaa wake na ugumu wake alionao, na yeye ni Amirul Mu'minin, lakini anapewa maneno makali mazito na mkewe kiasi hiki. Fakaifa hali, sasa vipi itakuwa hali yangu mimi? Lakini wakati akamwita, alipomwita faqala Amirul Mu'minin jitu ashka, akamuuliza mbona unakwenda, mbona unakwenda zako? Ma hajatuka, nini shida yako, nini haja yako ya rajul? Yule mtu akasema, faqala ya amira almu'minin jitu ashku ilaika sua khuluqi imraati, nimekuja kukushtakia ubaya wa tabia ya mke wangu, wastitalatu alayya, na jinsi anavyonikalia juu. Fasamitu zaujataka kadhalika farajatu, lakini nilipokuja nikamsikia mke wako hali hiyo hiyo kama ya mke wangu, nikaona sina haja ya kushtaki, nende zangu. Wa qultu idha kana hadha halu amiri lmuminin, na nikajisemea katika nafsi yangu itakapokuwa hii ndiyo hali ya amiri lmuminin maa zaujatihi, fakaifa hali, vipi itakuwa hali yangu mimi? Faqala Umar ya akhi, Umar akasema kumjibu huyu kijana, ewe ndugu yangu, ihtamilha, anasema ewe ndugu yangu, ahtamiluha, mimi namvumilia mke wangu, lihuquqi laha alayya, kutokana na haki zake zilizoko juu yangu, na mimi siwezi kuzitimiza zote.
Inategemea.
Innaha tabakhatun litaami, innaha tabakhatun litaami, hakika mke wangu ndiye mpishi wa chakula changu. Khabazatun likhubzi, ndiye mtengenezaji wa mikate ninayokula. Ghasalatun lithiyabi, ndiye mwenye kuosha nguo zangu. Murdhi'atun liwaladi, ndiye mwenye kuninyonyeshea watoto wangu. Walaisa dhalika kulluhu biwajibin alaiha, na yote hayo hayakuwa wajibu kwake yeye. Wayaskunu qalbi biha, na moyo wangu unapata utulivu kwake yeye. Anil haram, kutokana na kufanya mambo ya haram. Fa ana ahtamiluha lidhalika, kwa hivyo mimi navumilia maudhi yote kwa ajili ya haya anayonifanyia ambayo si wajibu kwake kunifanyia. Faqala rajul, yule mtu akasema, ya amira almuminin wakadhalika zaujati, ewe amira almuminin, na hivyo hivyo ndivyo alivyo mke wangu, ananifanyia yote hayo, lakini yapo maudhi. Qala Umar fahtamilha ya akhi, akamwambia Umar, basi mvumilie mke wako ewe ndugu yangu, fa innama hiya muddatun yasira, hakika huu ni muda mfupi kabisa wa kuvumilia, muda mfupi tu maisha yatamalizika, ama atakufa yeye au utakufa wewe, ukiwa umemvumilia, kila mmoja yuko radhi kwa mwenziwe, ili vile vile nyote kwa pamoja mupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila huna atawaqaf aqul fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.